Jamii ya Borana na Gabra ni jamii kwa miaka 2 iliyopita wamekuwa wakipitia vita nyingi. Mahali ambapo tumesimama wakati huu ni mahali panaitwa Arochoba, ni mahali ambapo ni kiwanja ya vita kwa miaka mingi. Mahali ambapo tupo hapa ni mahali damu ya watu wengi ilimwagikia, na tukakutana mahali hapa tukasema, wacha tulete wazee wetu, vijana wetu, akina mama wetu pamoja tuzungumze vile ambavyo tutaenda mbele itakavyokuwa mbele yetu. Jambo la muhimu la kukumbuka siku ya leo na pia kushukuru na kupeana heko kwa watu wetu ni kwamba wakati tulikuwa tunapitia jilali na ukame wa muda miaka 2, wafugaji wetu walikutana kwenye viwanja vya malisho na kati ya jamii na Waborana na Wagabra na wakaamua kukaa na amani, na vile ambavyo waliweza kukaa na amani, tukafika, Mungu akatukumbuka akatupatia mvua, na tukasema kwamba sasa vile mvua imenyesha, kwa sababu inaweza kuwa tulilazimishwa na hali ya ukame kuleta amani pamoja, wacha tulete vichwa vya watu wetu pamoja na wazee wetu tuzungumze, ili wakati wa mvua hii tusiweze kupata mtafaruku yoyote ya hali ya ukosefu wa usalama. Na nashukuru Mungu sana kwa sababu hii jamii ukiangalia Borana na Gabra ni watu ambao wanazungumza lugha moja, wako na tamaduni moja, wameoana, ni mashemeji, ni majirani kuanzia Ethiopia mpaka Moyale mpaka Marsabit mpaka Isiolo, Waso na hiyo kaunti zote ni watu ambao wanakaa side by side pamoja kwa amani na ni majirani na ni jamii ambazo ziko na tamaduni halisi, jamii ambazo zinasikiza wazee wao, ni jamii ambazo ziko na culture ya kuheshimu sauti ya wazee, na wazee wakikaa chini kuamua jambo fulani, hiyo jambo inakuwa inakubaliwa na jamii mzima na inaheshimiwa mpaka na wanasiasa pia.
Lengo letu la kutana hapa leo ni kulete wafugaji wa jamii ya Gabra na Waborana ambao baada ya hii mvua tuliyopata juzi wamekuja kulisha mifugo yao kwa hii sehemu. Kila mmoja yetu na Kenya mzima inajua kuwa kile ambacho kilikuwa kimeendelea hapo awali, vita ya uhasama kati ya jamii ya Gabra na Waborana, lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu amani umepatikana na umeletwa na Mwenyezi Mungu na imeanza kitambo mgali wakati tulikuwa na ile kiangazi kali, na sasa vile sasa mvua imekuja na hii sehemu ilikuwa ni mojawapo ya sehemu ambao vita kati ya jamii ya Gabra na Borana ilianzia, na jamii ni wale wale tu na mahali ni pale pale tu, na vile sasa wamerudi leo kwa sababu ya mvua, baada ya kutorokea hapa sababu ya vita na kiangazi, tuliona ni muhimu kuleta wafugaji pamoja.
Leo wana witness na kudeclare kwamba watakunywa maji pamoja na walishe I mean, mfugo yao pamoja na kila mahali kutoka hapa mpaka Kalacha mpaka wapi Mekona, everywhere katika jamii wa Borana na pia sehemu ya Gabra yote wamesema tutalisha mfugo wetu pamoja, tutakuwa mandugu kama tulivyokuwa zamani. So this is a clear declaration ya jamii wakiwa wana open wa vijana wanasema sisi ndio tunakufa, tumeuawa, hatutaki kuona watu wanatufuel tena maisha kama yatutarudia.